Yes, karibu kwenye exclusive leo tuko na mkaliwenu na tumeweza kufunga hatua na kufika hapa kuweza kuzungumza naye mengi. Unajua nini leo tumeenda kuzungumza naye? Basi baki nasi. Leo uko na Bongo Trending, uko na Fresh TV, pia uko na Cas Media. Kwa hiyo leo tutaenda kuzungumza mengi hapa nyumbani kwake mkaliwenu. Huyu hapa comedian namba limoko. Mambo vipi?
Hapana, comedian handsome boy kuliko wote Tanzania. Ni mimi hapa.
Comedian handsome boy.
Handsome boy aka Toto
Lana
Radio Devi, nabii mkuu.
Nabii mkuu.
Yeah.
Kwanza tuizungumzie hii issue ambayo sasa hivi bana mkaliwenu imekuwa inasumbua sana mitandaoni, na tukasema sio mbaya kwa sababu na wewe pia ni familia yetu, tuweze kuzungumza. Ndugu zako, rafiki zako sana, watu wako wa karibu sana, Rayvanny akiwa na Harmonize pale jana bwana kulichefuka sana kwenye Insta story zao. Mambo yalikuwa mengi mjini. Sasa tukasema kwa sababu tumepata time ya kuzungumza na wewe, hebu tujaribu kuizungumza kama rafiki au mtu wa karibu kwao.
Yeah, of course, niliona. Lakini kwanza wale wote, cha kwanza kabisa inabidi wamshukuru Mwenyezi Mungu, cha kwanza. Lakini cha pili wamshukuru Mama Diamond, Mama Dangote kwa kumzaa Diamond, kwa sababu asingezaliwa Diamond, Mama Diamond angeamua kufanya abortion mimba ya Diamond, basi leo hii Harmonize sijui angekuwa wapi, au Rayvanny sijui angekuwa wapi. Inaweza kuwa Harmonize ngo bado kuchitoli au anauza kama mitumba tu, Rayvanny angekuwa kwenye Nyakyusa huko. Umeona? Kwa hiyo hiko ni kitu cha kwanza inabidi wamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia mshukuru sana Mama Dangote. Umeona bwana? Ni sijui niseme kitu gani. Unajua kila mtu ana level yake. Wasanii mkishindana, huyu ni mkubwa, huyu ni mkubwa. Sisi wa mashabiki ndio tunajua nani mkubwa kati yenu nyinyi. Kujipa ukubwa bila sababu, hapana. Sisi mashabiki ndio tunajua nani mkubwa. Mi ukweli kabisa, Diamond kwa muziki wa Bongo Flava, Diamond ndo namba moja wetu, Diamondplatnumz ni kitu ambacho hakipingiki. Van namba 5 tunataka kumpa Mario na wengine wanafuata. Hiyo ndio list ambayo ya uhakika kabisa mimi nakwambia, wakina Zuchu labda, wakina Mbosso na kadhalika wanakuja. Ile kujipa ukubwa ni mkubwa, kama ni kwa sababu ukiangalia nani Harmonize na mashabiki yake. Kashajipata Harmonize kiukweli, kuna watu Kondegang FC. Lakini Rayvanny ana mashabiki wake permanent. Kuna Next Level FC ana. Huo ni ukweli ambao upo. Tunampenda Rayvanny, tunapenda mziki wake, lakini inaweza kuwa watu wengine akasoma mashabiki wake wanapenda tu Rayvanny kwa sababu Rayvanny ni mtu fulani ambaye anaonekana yani ni mtu fulani yuko ni yuko poa, mtu fulani yuko peace kokote, umeona bwana. Lakini Harmonize watu wengi wamempenda tukaonekana bifu, lakini pia ni mtaalamu wa melody. Harmonize ni mtaalamu wa melody, anaandika nyimbo nzuri za kueleweka sometime. Kitu pekee ambacho mashabiki labda Harmonize tunamkataa sana, zile kuonekana mtu kama yeye anaita Umarekani, Tanzania, mara mabangi zile, unajua anaonekana mashofu mabangi, matu manini, yani unyama jamaa kila video tumbo wazi, unajua zile. Yeye ndio mashabiki wengi, lakini angekuwa innocent anapiga tu ngoma ite, hataki mabifu, Harmonize watu wengi washampokea ni kama msanii namba 2. Umeona bwana. Kwa hiyo wale wajipa moyo tu bwana, sijui mimi nimetoa bilioni 1.3, mwingine sijui nimetoa milioni 600 hivi na hivi na hivi, wanajiongelesha tu. Umeona, kwa sababu tu wana mabifu yao ya kibiashara. Lakini ukweli tunasema tu, katika ukweli tunasema mimi msanii ambaye nampenda sana Rayvanny, nampenda sana Rayvanny, nampenda sana Mbosso. Lakini kwenye ukweli unasema ukweli, kwa sasa hivi Harmonize ni mkubwa sana kuliko Rayvanny. Yaani huo ni ukweli, kwa sababu hata ukiangalia hata walivyotoboa, alianza Harmonize, Rayvanny akafuata. Ile tu kitu pekee ambacho Rayvanny kabarikiwa ni bahati. Ana bahati kubwa sana kuliko wasanii wengine. Ana bahati kuliko Diamond kwa sababu ndio anafanya makolabo. Ukiangalia makolabo makubwa international, kafanya Harmonize, kapata tuzo kubwa ile ikupo, tuzo gani sijui ile BT, ndio msanii pekee ambaye kapata BT Tanzania, ndio msanii pekee kapata collaboration kubwa ya Tetema na Maluma. Kwa hizo ni bahati ambazo wewe kabarikiwa kuzipata. Tofauti na Harmonize, tofauti na Diamond. Lakini katika ukubwa wa kibongo, sijajua uko mbele, sija kufika. Lakini kibongo mimi nikutaja list ya msanii wa kwanza tunamweka Diamond kwa sababu kafanya mambo mengi. Kwa sababu hata Harmonize na Rayvanny wanavyobishana, source wale wote kupatikana, baba yao ni nani? Diamondplatnumz. Huo ni ukweli, hatuwezi kukupa. Yani kwenye ukweli tunasema ukweli. Lakini kwa hatujui mafanikio ya ndani. Unajua bwana, mafanikio ya ndani hatujui. Sasa tukasema Diamond ana hela nyingi, kumbe Alikiba ana hela kuliko Diamond. Yes, sisi tunajaji tunachokiona. Always tunajaji tunachokiona. Kwa tunavyokiona tunaona Harmonize anajiweza, ana hela nyingi sana kuliko Rayvanny. Tukijaji tunachokiona, hatujui kiundani. Kwa hiyo mimi najaji kama shabiki tu ambaye naona juu juu. Kwa sababu ukiangalia hivyo Harmonize kaweza kujipata na lebo yake nzuri na akaweza kumtoa mtu kama Ibrah, mtu kama Anjella tunaweza kumjua.
Na Ibrah anajitahidi, Ibrah na Melody anatoa ngoma anaona kama zina hit tofauti labda na msanii kama Mac Voice. Mac Voice ni msanii mzuri sana na analalamika, lakini bado hawezi kumfikia hata bado hajafika hata nusu ya Ibrah katika kweli tunasema ukweli. Umeona? Kwa hiyo wanabishana nini? Wasibishane tu kweli, lakini mwisho wa siku sisi mashabiki ndo tunajua tunapanga na namba 1, namba 2 na namba 3, maisha yanaenda.
Ila kuna kitu kimoja Harmonize alikiandika pale kidogo watu tumekuwa na maswali nacho sana kwamba Bigi wewe unamuona kama anakuchekea na vitu vinginevyo kwa sababu unafanya naye ngoma, lakini moyoni mwake haupo kabisa. Na kitu kikubwa ambacho huenda kinaendelea kusababisha uwe naye karibu ni issue ambayo umeingia naye kwenye Ziki Mid. Wewe kwako kama mkali wenu unatuambiaje?
Inawezekana unajua katika yani mtu anasema ukweli sehemu mbili, akiwa na hasira au katika matani. Chunguza vitu nakupa. Unataka kujua ukweli wako, mwanangu katika matani. Baba siku yangu hilo pua. Ukweli ushafika mwanangu kaka kwa nifika kumbe mimi nina pua kubwa. Mwanangu malaya. Jijue malaya au katika hasira. Mimi sikuficha, mimi nakuchukia sana. Niko na wewe basi tu. Katika hasira kuna ukweli unapatikana pale. Kwa hiyo chunguza hiyo vitu. Kwa hiyo wale kama nguzo katika hasira ni kweli inawezekana. Kwa sababu kwa nini inawezekana? Kwa sababu hata ukiangalia kuna siku Harmonize alichafuka akazungumza kama masaa mawili, akatutumia akatusikiliza voice note za Rayvanny wanazungumza hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mtu wa kawaida tu Diamond hata kama ana mapenzi 100% kwa Rayvanny, kuna namna taratibu anajipunguza kibinadamu, umeona, kibinadamu. Lakini pia kweli ukiangalia unajua Diamond ni mtu ambaye mimi nilivyomchunguza ni mtu ambaye akimpenda mtu unaona kabisa anampenda. Kama sasa hivi Diamond anampigania sana Mbosso kwa pale Wasafi kuliko msanii yote, kuliko Rayvanny, kuliko watu wengine. Ndio kipenzi chake sasa hivi Mbosso, kwa sababu anajua kuimba na kweli pigania Mbosso, anampigania Zuchu, maisha yanaenda tofauti na mwanzo alipotokaga Harmonize akanapigania sana Rayvanny makolabo hivi na hivi maana. Kwa hiyo hiyo vitu vinatokea kweli, inawezekana kaa kweli iko hivyo, kwa sababu kuna vitu, kwa sababu Rayvanny alijitoa akawa na lebo yake Next Level, lakini katoka, lakini kama hajatoka, unajua tukiangalia, yani Rayvanny katoka, lakini bado anatumia mgongo wa WCB kufanya mambo yake, kwa sababu watu wengi asilimia katoka, lakini hatuamini kama katoka kama tunavyoamini kwa Harmonize katoka. Umeona? Kwa hiyo huenda kila kinachosemwa kina ukweli, kama kipo basi ukweli unakuja kwa mtu mwenye akili timamu akisikiza maneno ya Harmonize kwa namna ambayo tunaifikiria na tunaizingatia.
Basi ukiwa kama ndugu una kitu chochote labda cha kutueleza kwa hawa ndugu zako unavyoona haya maneno unaotupiana, kwa sababu pia tunaamini kuna mashabiki ujue, mwingine shabiki mwingine kile anachokiona pale ndio anachokibeba. Wewe una kitu gani cha kuwashauri au kuwaambia?
Mimi naambia tu afanye mziki, japokuwa hiyo ni nzuri stunt, tunasemaga stunt. Unajua msanii bwana ukipoa sana nayo inakuwa ukama, maana ukipoa kama Alikiba vile unaonekana vipi, mbona kama sio msanii? Wakati stunt ndo nzuri. Stunt ndo nzuri, beef watu wanafuatilia zaidi kuwafuatilia hivi na hivi hivi, lakini kujipa ukubwa bila sababu za msingi, come on. Sio kweli, kwa sababu unaweza kujipa ukubwa mwisho wa siku ukafa ghafla, sasa tukashinda kuchangia bwana, kuna hela ya jeneza, mwezi mkubwa una hela ajizike sasa mbwa. Kwa mimi naogopa sana yani mimi naogopa sana kujipa ukubwa wakati maisha yenyewe kifo mfukoni. Sasa tunaonaga wasanii wengine wanajipa ukubwa, mwanangu huyu jamaa, alafu akifa sasa ndo aibu ile. Mwanangu unajua hiyo. Kwa hiyo natamani sana tuishi real, tuwe real. Kujisifia sifia sana nako sio kuzuri. Kujisifia sifia kwa ndo kulimkosi Dulla Makabila, akamsifia mke wake, kanunulia gari watu akapita naye. Kwa hiyo tujisifie, mwisho wa siku usiwe too much, unajua ndugu yako. Kwa hiyo hivyo, kwa mimi naambia tu ndugu zanguni, msanii namba wote wanafanya vizuri. Wote, kila mtu ana kama sasa hivi ngoma ambayo tukisema hit, ngoma ya Diamond na Rayvanny ni hit ile inaitwaje?
Ile inaitwa Nitongoze.
Basi nitongoze unanita. Ni ngoma ambayo of course inafanya vizuri sana kuliko hata Harmonize aliotoa wote sijui, umeona. Kwa hiyo hivyo kuna wakati mwingine akatoa Harmonize kali hit ya kaenda, kila wakati mwingine akatoa Rayvanny kaenda hivi. Kwa hiyo Mbosso unaona, kwa hiyo tukiangalia number of followers labda huko Instagram tutasema labda huyu hivyo, lakini mwisho wa siku sisi ndo tunajua hit nani msanii mzuri hivi na hivi, lakini Harmonize ana mashabiki zake ambao wanamfuatilia kiukweli, ila tu ana mapungufu tofauti tofauti tu. Na chengine mimi nilichoumia zaidi kwa Harmonize bwana, Hajimanara voice note zake zinamwagika huku zinavuja, mtu anamlia Rushaina, tuna Rushaina kaposti na kavaa Kondegang FC. Bwana ile mimi nilipagawa haki ya Mungu, hata kama ndo kiki. Hajimanara hawezi kumpenda tena Harmonize. Ile Hajimanara hawezi kumpenda. Hajimanara anavyomjua yule.
Hajimanara akikumind yule, yule mzungu yule. Akikumind amekumind yule. Ah, ya. Mimi nakwambia katika watu ambao sasa hivi wana mind Hajimanara. Harmonize. Mtu ambaye nimempeleka Dubai, Uturuki, nimemuona, nimetumia zaidi ya milioni 80. Kakimbia kwangu baada ya siku mbili na kutarget kwako unacheza basketball. Na ukweli kabisa nilichokifikiria basketball ya Harmonize mpaka kupatia, yani kurusha mpira ta ukaingia. Maana sio mara ya kwanza, mpaka umezoea basketball. Kwa hiyo mpaka rusha unarusha vizuri ta umeingia, maana wewe una uzoefu. Utatuambia umejifunzia wapi? Kama ni pale basi sio mara ya kwanza. Harmonize mbaya sana. Harmonize. Harmonize, mimi hata naogopa mke wangu kumtagi kwenye akaunti ya Harmonize, yule mtoto mbaya. Yule mmakonde kabisa yule.
Kwa hiyo unataka kuniambia Rushaynah kwa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa sababu tunajua brother yetu sasa hivi yuko kwenye hali mbaya sana. Unajua kuondokewa na mtu ambaye ulikuwa unampenda, watu wengi wanasema Haji alimpenda sana Rushaynah. Sana.
Aje alimpenda sana.
Kitendo cha yule mwanamke kwenda kwa Harmonize kucheza na kuvaa jezi imeandikwa Konde Gang.
Kama konde gang.
Hebu tuambie.
Ujue kiukweli kabisa mwanangu, mwanamke mpaka akivaa nguo yako. Mwanamke mpaka akivaa nguo yako. Yaani unajua wenyewe kama mwili mshakumbatiana, mshakosana, mshakuwa mwili mmoja. Yaani nyewe mshakuwa mwili mmoja. Mwanamke mpaka ujue na mapenzi ya kufikia mpaka mnatoa mnavaliana nguo, ujue mapenzi. Yaani mkifika hatua mkiweza kuvaliana nguo. Mkifika hatua mwanamke wako kwanza akajisaidia haja kubwa kwa anamsubiria. Ukifika hatua unaweza labda ukapumua ukajamba mbele ya mpenzi wako. Unajua au mshazoeana. Kwa inawezekana amezoeana sana. Basi tu hatujui. Bila kwambia ni hatari. Kwa hiyo sidhani kama imekaa sawa kwa sababu wife, unajua mtu kuzungumzia mke bwana hata kama tuna tamaa, lakini kwenye mke bwana kidogo tuheshimu mke. Mke hatari mwanangu, mke anauma bro. Mke anauma japokuwa talaka tulisikia katika voice notes sijui talaka, lakini sidhani kama itapicha mtu basi akipita miezi mitatu hata kama anapiga kimya kimya miezi mitatu. Sema shida sio Harmonize, lakini shida sio Harmonize, shida yule dada yule kujipostisha ndo kipengele. Kwa hata Harmonize kamuuliza sasa mimi nimepost, unaona nimepost katika account yangu. Tulimuona, come on, labda sio mimi au sio kwangu pale, anaweza akakataa. Lakini sasa ndo Hajimanara kama namuona alivyomande, yani yule akipiga sindano ya sumu anaweza akamchoma mtu.
Okay, Mkali, hebu tuiweke sawa hii pia kwa sababu tunaona kikawaida hata yeye Harmonize kuna mashabiki ambao pia wanaanza kumtengenezea taswira tofauti. Wewe unahisi kwa kitendo ambacho yule mwanamke, kwa sababu tunaona Harmonize hakuposti ile clip kabisa na hatukuona kitu chochote, lakini yule mwanamke anaonekana kama anatumiwa kuweza kumuumiza Haji. Lakini kwa Harmonize hii inakaa mbaya sana kwake. Wewe ukiwa kama msanii mwenzio unaiwekaje?
Ndo nasema of course sijui kama kwa sababu Rushaynah sasa akikaa akitaka kumweza Hajimanara naye atakuwa ajui nini maana ya wife, nini maana ya wife material, kwa sababu mnapokuwa kwenye mahusiano watu wengi wanafeli kitu kimoja. Mnapokuwa kwenye mahusiano, mimi naamini mnafanya vitu vingi sana vizuri kuliko vitu vibaya. Mapenzi yani mnapokuwa mtu kwenye mahusiano, mimi naamini mambo mazuri ni mengi sana kuliko mabaya. Ndio maana mimi nasema wanawake au wanaume tunafeli kumwacha mtu kwa bila sababu za msingi. Mwache mtu kwa sababu za msingi zenye mashiko. Mtu labda kafa ndio unaachana naye, unavunja mahusiano yake mapenzi. Sio unamwacha mtu kwa sababu umemfumania. Ni sababu ambazo hazina maana, hazina mashiko. Umeona bwana? Kwa hiyo kama Rushaynah anafanya vile kumuumiza Hajimanara anakosea, kwa sababu Hajimanara mimi naamini ni mtu ambaye alimpenda sana yule dada Rushaynah, alimpenda. Unajua sisi wanaume bwana, hasa watu ambao tuna fame kidogo, wanawake ni wengi wazuri, umeona, wanawake ni wengi, wengine wana hela. Kama nilivyokuwa handsome hivi da mademu ananitongoza, ni handsome boy na mwili wa mapenzi. Mimi najikubali mimi. Mademu ni wengi, lakini mpaka unaamua kuoa demu, unaamua kusema this is my choice, chaguo langu. Kwa demu anavyozingua unakuwa unaumia kabisa ujue. Kwa Hajimanara mimi inasemekana Hajimanara alilia yule Rushaynah alivyomzingua alikuwa mwekundu. Picha inaanza alizimia, kuna siku alizimia. Afu wewe unajua kuna kitu kinauma kama mimi nazimia afu mwanamke wewe zimia kufa tu mwanamke anaondoka. Konde gang. Inauma sana, inauma sana. Kisha siku tuache hayo mambo mahusiano, kwa sababu asili ya mahusiano ni maumivu. Yaani asili ya mahusiano ni maumivu. Nature of love is painful. So vina happen, lakini mwisho wa siku wengine wanaona Harmonize ana makosa. Rushaynah ni mzuri, unamuonaje yule? Akikushobokea hata ndugu yangu unamwachaje? Sasa eti Cheusi Mangala unamwachaje? Kwa hivyo kwa mwisho wa siku hatuwezi kumlaumu Harmonize. Harmonize ni gentleman. Akishoboka ni muda wake bwana wewe. Ala ustaa bwana, kama hela upate hata mademu ukose.
Si utakuwa una akili.
Ila Mkali, watu wanasema Harmonize pia analipa visasi kutokana na Kajala alivyomwacha. Kwa hiyo yeye naye analipiza sasa.
Hamna. Kwa sababu pia inawezekana. Unajua revenge of love. Yote inawezekana, lakini pia mademu nao wanakuwa na shoboka wenyewe. Unajua mademu bwana wanapenda tu aina fulani bwana. Famous, wanapenda umaarufu. Asilimia kubwa ya mademu unapenda umaarufu, na hakuna kitu kibaya bro kama kuoa mwanamke ambaye anatamani umaarufu.
Anatamani ustaa wako.
Anatamani ustar. Sasa kama kaweza kufuata wewe star tu wa kawaida, vipi dimu yake ikijaa star mkubwa inakuwa mtihani baba. Huo ni mtihani. Kwa hiyo hakikisha mwanamke tunaoa mtegi kwa vitu kadhaa uone kabisa huyu kweli ni wife material. Mwanamke leo ni mchekeshaji, umekubali kuolewa naye. Haya, mimi unampata mchekeshaji mkubwa kama Joti. Vipi ukimwona unapaga Joti, unamwacha siku hiyo hiyo. Yaani mimi mpenzi wangu nikiwa naye napenda namtega kwa vitu vingine, kapea kwa Harmonize kule au kuna show labda kina Diamond naenda. Afa baadaye Diamond akipanda na muangalia macho yangu, macho yake yeye anaipokea vipi? Akianza oh, Diamond, namwacha hapo hapo. Uko wapi baby? Ambia acha kaenda kwa Diamond, mambo gani? Lakini Diamond anakuja Diamond, afa Diamond uko busy tuna simu. Yaani unaona this is wife material. Done. Lakini mademu wanapenda umaarufu wabaya kaka. Mademu wanapenda umaarufu, yani sio wife material, sio kuoa, kwa sababu kila mtu atapiga. Mimi nitapiga hivi na hivi na hivi. Unaanza kwa siku mimi na demu hivi. Tayari nimepiga nimekaa naye hivi. Tupo guest hapo lodge, tunaangalia nyumba ya Dulla Makabila. Jamani ex wangu. Haya, tumekaa tena naona nyumba Mo Music basi nenda. Jamani ex wangu, nikachukua nguo zangu nikavaa. Huyo nikaondoka.